Mliomba kuweka taarifa sahihi za machifu na mchango wao katika kupambana na ukoloni. Sasa mbali na taarifa zilizopo sasa, Idara ya Maendeleo ya Utamaduni inaendesha programu maalum ya kuhifadhi taarifa za ukombozi. Kupitia programu hiyo, machifu na viongozi wa kimila wanahojiwa jinsi makabila na uongozi wao walivyoshiriki katika mapambano dhidi ya ukoloni na kupigania uhuru. Baadhi ya machifu wa mikoa ya Mbeya na Singida tayari wamehojiwa na kazi inaendelea. Jambo la tatu, mliomba mapango yaliyotumiwa na machifu yatambuliwe na yatumike kwa shughuli za kitalii. Kwenye hili serikali inaendelea kuyabaini maeneo ya kichifu na kimila na kuyatunza ili yawe sehemu ya vivutio ndani ya nchi yetu. Mpaka mwezi Januari mwaka huu, mwezi huu tulionao, maeneo 36 yamebainishwa na tathmini ya kina inafanywa ili yaweze kuidhinishwa kama maeneo ya vivutio vya utalii. Nafahamu serikali kupitia Wizara ya Utamaduni ilishakutana na machifu pale jijini Dodoma mwezi Oktoba mwaka jana, ambapo pamoja na fursa ya kutoa maoni kwenye sera ya utamaduni, mlikubaliana pia kwamba kila chifu awasilishe orodha ya maeneo yaliyopo katika himaya yake, na niwahimize machifu wote mfanye hivyo kwa wale ambao bado hawajawasilisha maeneo hayo, ili kwa pamoja tutengeneze kanzidata ya kitaifa ya kuwatambua machifu waliopo, tuweze pia kuwa na taarifa sahihi za urithi ulioko katika himaya zao.